Refresh.
Baada ya msanii wa Singeli Dulla Makabila kuzungumza on Refresh na kudai kwamba wasanii wengi wa Singeli wapo rough, hawajiweki smart na kwamba hawapendezi kihivyo, tofauti na yeye anavyopendeza na kuwa na muonekano wa kisuperstar zaidi. Msanii mwenzie wa muziki wa Singeli maarufu kwa jina la Sholo Mwamba amejibu tuhuma hizo on Refresh kwamba je, alichokisema Dulla Makabila ni kweli wasanii wa Singeli wapo rough?
Upo rafu, si unajua, lakini una sehemu nzuri ambayo una uwezo wa kuweka ubavu wako. Labda wewe ungemuuliza tena analala sehemu gani, si unajua, kwa sababu unaweza ukawa unasema mimi msafi hivi na vile, lakini kumbe sehemu unapolala, si unajua, ni miayusho. Kwa sababu mimi naweza nikaamka nikamwambia hata bwana DJ Tito, naomba jinzi lako lile la juzi ulovaa niletee, si unajua. Lakini DJ Tito, si unajua, akajua ah, bwana mzee baba bwana, si unajua, hebu naomba TV yako ya nyumbani uniletee na mimi niangalie. Siwezi nikaenda kutoa flat yangu nyumbani nikampelekea DJ Tito angalie, au nikampelekea Dulla Makabila angalie. Kwa hiyo anatakiwa kwanza atafute sehemu ya kulala nzuri, awe na maisha mazuri, so unajua hivyo ndio vitu vingine vinafuata. Uweze kuniambia eti mimi, so unajua, sio uwezi tu mimi eti kuniambia eti si hivi na vile si nini, so unajua. Yaani mimi kwenye swala si la kuwa siji msafi, so unajua, si wenyewe kama unavyotuona hivi fresh tu, so unajua, na mambo yanaenda. Sasa ukisema eti mimi nanyuka peke yangu, unalala wapi wewe? Alafu muulizeni anaweza kuvaa pensi kama mimi nilovaa hii, so unajua, kwa sababu sijapona hata siku moja amevaa pensi kama hivi, so unajua. Kwa hiyo naomba siku moja, si unajua, Dulla Makabila avae pensi na yeye, si unajua, ili tumuone anaweza kunyuka kweli. Yesu anasema ananyuka, mimi nataka nimuone anavaa pensi kama hivi, si unajua, ili nijue kabisa kweli ananyuka. Kwa hiyo tuangalie vitu ambavyo vya kuwafanya Watanzania wasapoti mziki wetu, si unajua, sio fujo, sio kugombana, hivyo vitu ambavyo havistahili katika jamii. Si unajua, tunatakiwa tu sisi tuelimishe jamii ili tufike sehemu fulani. Sisi wenzie hatubabaiki watu, si unajua, au sio? Sisi wenzie tunafanya kazi ili kesho na kesho na kesho kutwa mambo yetu yawe mazuri, si unajua? Kwa sababu hata watu ambao yeye sometimes tunaona kabisa yani ile shobo anazowaletea, si unajua, sisi wenzao walishatugia kazi zao tukaenda tukafanya, si unajua, au sio? Sisi tushatembea sina kina Romy Jons au sometimes tushaenda kwenye nani, tushapiga Wasafi Beach Party. Muulize yeye, tokea watu wanafuatilia, yani analetea zile, si unajua, zile ushubwada wake ule, kwa sababu kama mwanamke, si unajua, anavowaletea zile habari zake, au sio? Zile habari zake anazowaletea. Wewe unafikiri sisi sasa kama tungekuwa na shobo kama zile, unafikiri leo ingekuwaje sisi? Mablazameni mwenyewe tunajua mablazameni watu wa kuazimana nguo tu, askari wangu. So unajua bamba kali nini, so unajua mwenzao akivaa leo kesho na wewe unavaa ile ile. Kwa hiyo hata nguo zake ambazo unazozionaga nyingi sana, so unajua ni mtu wa kuazima azima nguo kwa watu. So unajua sasa sisi hatuazimi nguo. Sisi wenzio tunavaa viwalo vyetu hivyo hivyo vya mtaani. Alafu tena namwambia Dulla Makabila, so unajua maisha anayotaka yeye hayo sio maisha yake. So unajua, kwa sababu sisi ni watu wa uswazi. Kwa maana hiyo lazima tuishi na watu wetu wa uswazi. So unajua mtu wa uswazi alingishiwi nguo wala alingishiwi urembo. So unajua mtu wa uswazi analingishiwa kazi tu. So unajua ukiwa na kazi nzuri basi na uswazi nao utaenda naye sawa. Hizo habari anazoleta yeye uswahilini hawamkubali kabisa na hapendeki kabisa. Yaani mimi nawaambieni wadau, kwa maana hiyo ajitahidi abadilike ili mradi aende sawa na watu wake wa uswazi.
Lakini pia Sholo Mwamba amezungumzia kuhusu tofauti zake na wasanii wenzake kama Dulla Makabila pamoja na Man Fongo, ambaye amedai yeye hana matatizo nao bali wao ndo wenye kumfuatilia. But there's a lot ambayo amezungumza Sholo Mwamba kuhusu Man Fongo, lakini zaidi amemzungumzia Dulla Makabila. Msikilize hapa zaidi on Refresh.
Kwanza sasa hivi yani sihitaji kwanza ugomvi na mtu yoyote. Yaani najijua yeye ni mtu wa msanii wa Kisingeli, yani sihitaji ugomvi na mtu yoyote. So unajua mimi yani sio Dulla Makabila tu, so unajua Man Fongo mwenyewe. Yani kwanza mimi sina ugomvi nao, ila hao ndo wanapenda, yani wanajua tukibishana na Sholo Mwamba mambo yetu yataenda. So unajua, lakini mimi sina ugomvi na mtu yoyote na sihitaji ugomvi na mtu yoyote. Kwa sababu hata ukiangalia mimi nilipohamia sasa hivi ni Kunduchi. So unajua, au sio, ninapoishi ule mtaa nilikopo naishi mimi kama mimi, so unajua, au sio? Lakini sasa hivi amekuja tena msanii mwingine pale pale naye anaishi. Yani naishi tena mtaa ule ule na Man Fongo, mtaa ule ule mmoja. Sasa wewe ukiangalia ni jinsi gani nani na nani ambaye anamfuata mwenzie kwenda kumfuatafuata, ni kumchokonyoa chokonyoa ili mradi tu ajue mambo ya mwenzie, si unajua? Lakini mimi naona kabisa ni mimi yani mimi napenda tu kuambia tu Watanzania waendelee kunisupport, si unajua, usio, kwa sababu mimi nafanya kitu ambacho kiende kwa Watanzania. Kama unavyoona tokea nianze mimi sijawahi kufanya video mbovu.
Refresh.